Ndugu watazamaji wa vipindi vya Shamba Darasa TV kutoka Mkulima Smart Initiatives Dodoma, leo tutakuletea kipindi kinachohusu viota. Tunaposema viota ni mahali ambapo kuku hutaga mayai, kuhatamia na kuangua vifaranga. Kama tunavyojua, wafugaji wengi wa kuku wa kienyeji huwa hawazingatii namna bora ya kuandaa viota, sehemu ya kuweka viota na pia kumsaidia kuku kuwa na kiota kizuri ili aweze kuhamasika kutaga mayai sehemu salama. Na tunavyosema kiota, hii inamaanisha kuwa viota ni sehemu muhimu sana ya kuzingatia ili kuweza kupata mayai mengi yaliyo salama pamoja na vifaranga. Kuku anapotagia porini, mayai huliwa na wanyama kama vile nyoka na wengineo. Kuku pia anaweza kudhuriwa na wanyama hao na wakati mwingine kuibiwa au mayai kuibwa. Kwa kuwa na viota vya kutosha, itapunguza usumbufu wa kuingia kukusanya mayai kwa mfugaji. Njia mojawapo ya kuzuia kuku kula mayai, upotevu wa kuku na mayai utapungua, utapata mayai bora kwa ajili ya kutotolesha, kupunguza mayai kupasuka, pia mayai kuwa safi, na mwisho kuku kuwa huru wakati wa kutaga au kuhatamia. Kwa hiyo basi, ndugu mfugaji wa kuku wa mayai, kuku chotara na kuku wa kienyeji, ni vizuri kutengeneza viota kama unavyoona katika video, au kuwa na viota vya kununua, kwa sababu madukani sasa hivi vipo viota special kwa ajili ya kuku kutagia. Na vile vile ni vizuri kuwa na banda bora na sehemu salama ambapo utaweka hivyo viota na kuku waweze kukuletea mayai mengi. Kuna aina mbili za viota ambavyo vinatumika kwa ajili ya kutagia mayai. Aina ya kwanza ni kiota cha kuku mmoja mmoja. Kila kiota kinaweza kutumiwa na kuku watano kwa zamu. Vipimo vya kila kiota viwe na sentimita 30 upana, sentimita 30 urefu na sentimita 35 kina. Upande wa mbele uachwe wazi, lakini sentimita 10 za kwanza kutoka chini zizibwe kwa mbao. Aina ya pili ya kiota ni kiota cha jumla. Kiota hiki kinaweza kutumiwa na kuku watano hadi 6 kwa mara moja. Vipimo vya kiota hicho ni sentimita 30 upana, sentimita 150 urefu na sentimita 55 kina. Sasa mtazamaji, sifa za kiota bora. Kiota lazima kiwe na giza kiasi. Giza hupunguza tabia ya kuku kula mayai au kudonoana. Kiwe kimewekwa mahali ambako ni rahisi kwa kuku kuingia na kutoka, pia kisafishwe. Sasa mtazamaji, kuku huyo anayetaga ana mahitaji yafuatayo. Banda la kuku wanaotaga lazima liwe na viota vya kutagia mayai.
Kiota kimoja kwa kuku watatu mpaka watano. Viota viwekwe bandani mara kuku watakapofikisha umri wa wiki 18 ili waanze kuzoea kuvitumia. Wapatiwe chakula na maji safi wakati wote kwa kutumia vyombo maalum ambavyo ni visafi. Kuku wasiotaga waondolewe kwenye kundi. Kuku wao huonekana wasafi na sehemu ya kutolea yai huwa ndogo na kavu. Upanga wake kichwani na au comb huwa ndogo na mwekundu. Kuku wanaotaga wapewe dawa ya minyoo kila baada ya miezi 3. Wawekewe fito au ubao mwembamba kama sehemu ya kupumzika na mazoezi ili kuzuia kudonoana. Mayai yakusanywe mara 4 au zaidi kwa siku ili yasidonolewe na kuku. Kuwe na malalo makavu na yabadilishwe mara yanapochafuka. Vyombo vifanyiwe usafi kila siku ili kuzuia magonjwa. Na watundikwe majani mabichi aina ya mchicha, papai, alfa alfa, majani jamii ya mikunde ili kuboresha lishe ya kuku wanaotaga na waweze kutaga mayai bora yenye kiini cha njano. Kwa hiyo basi, ndugu mtazamaji, kwa maelezo hayo mafupi, ni vizuri ukiyazingatia, yatakupatia tija, utapata mayai mengi, utapata mayai yaliyo bora na vile vile kuku wako watakuwa na afya. Na sisi Mkulima Smart tunatoa huduma za ushauri, tunatoa huduma za kujenga hivi viota na pia kutoa elimu kwa mfugaji ili uwe na ufugaji wenye tija. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.